E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NANADOLLZ ameweza bwana kuzungumza naye kuhusiana na kifo cha mbwa wa rafiki yake Wema Sepetu ambaye ni Manunu. NANADOLLZ bwana naye kwa upande wake bwana ameweza kuguswa kweli kweli. NANADOLLZ bwana ana mbwa wake ambaye anaitwa Josera. Ana mbwa wake ambaye anaitwa Josera. Kwa hivyo anafahamu maumivu ya kufiwa na mbwa hasa ambaye ulikuwa umemzoea, ulikuwa na ishi naye kama mbwa wako na nini, unajua akamgeuza kuwa rafiki yako, unaona bwana. Sasa hapa NANADOLLZ bwana amemposti Josera na kuandika kwamba mimi kama mwanafamilia wa Josera nimesikitishwa sana na kifo cha Manunu jamani, pole sana madam, sisi dog lovers tunaelewa how you feel. Na anasema and we sympathize with you katika kipindi hiki. Manunu alikuwa anatumia chakula cha Josera pet food. Jamani. So hapa huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika NANADOLLZ. Anadai kwamba wale ambao wanapenda mbwa basi wanaelewa jinsi gani ambavyo Wema Sepetu ana feel. Sasa hapa huyu akaja akasema ko mwanetu yule jamaa alokatwa kichwa taarifa zake huna sio? Haina noma, sisi ni people. Na NANADOLLZ akaandika kwamba amekatwa kichwa na nani? Wapi huko? Toeni taarifa kamili tujue. Huyu akaja akasema nyie wasanii bwana mmekuwa ni wajinga wajinga sana. Yaani mnaposti ujinga tu. Natamani nipate nafasi hata ya kufanya tangazo kwamba hata kufanya matangazo ya watu pamoja na wewe. Huyu akaja akasema kuwa ukute ni shemeji yenu, ukute ni shemeji yenu. Huyu anasema tu ana heshima bwana, ukubwa wa pua tu. Huyu akaja akasema ifike mahali jamani wa Tanzania tusisapoti huu upuzi. Ifike mahali wa Tanzania tusisapoti huu upuzi. Huyu anasema shua kabisa kwa sababu kwamba wewe ndio huyu mpuzi na mshamba. Huyu anasema kwamba yani mnataka tusapoti nini nchi nzima. Anasema kwamba yani mnataka tusapoti nini nchi nzima? Kero hakuna. Anasema kero hakuna nafuu. Kwamba kero hakuna nafuu, what more. Huyu akaja akasema yani mnakusanyana jamani kisa mbwa kafa, mnaweka mpaka rambirambi nyie. Hii nchi bwana, kwa sababu kwamba du, poleni sana familia. Huu jinga Hamisa Mobetto huwezi kumuona anaufanya. Huyu akaja akasema yule anajielewa, yule anajielewa. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto bwana hauwezi kumkuta anafanya hiki ambacho anafanya wasanii wengine. Pole sana familia, Mwenyezi Mungu atubariki sote, atulinde na mabaya yote, atupe afya njema, riziki halali na mafanikio na mwisho mwema katika kila hatua ya maisha yetu. Huyu anasema kumbe na wewe unamjua Manunu. Rest in peace loved Manunu. Huyu anasema kuwa naona mna posti mbwa vipi? Kuna matangazo. Kuna tangazo la chanjo za mbwa ama vipi? Huyu akasema kwamba familia ametuacha jamani. Huyu akaja akasema ila jamani basi natosha kaa kwa sababu kwamba jamani jamani karembo kenyewe kama kanguruwe. Huyu akaja akasema ona hii jamani, kwa sababu kwamba marehemu alikuwa mlevi sana ama. Huyu anasema ila wabongo bwana mwachege unafiki. Huyu akaja akasema kuwa mbona umechelewa kutoa pole, ulikuwa unafikiria nini NANADOLLZ? Kwa sababu kwamba chief chief chief. Kwa sababu kwamba maskini alikuwa wa kike ama wa kiume. Kwa sababu kwamba kituo kinachofuata Wema atapata watoto mapacha kwa sababu ana miaka 48 sasa. Huyu anasema Tanzania imeshindikana ise. Wale wa kwako Mama Soso wakifa nao sijui itakuwaje jamani. Huyu anasema inasikitisha sana na kifo cha Manunu. Nimesikitishwa sana na kifo cha Manunu jamani. Huyu anasema upendo wa kweli bado upo. Unachotakiwa ni connection sahihi.
Sasa kwamba alikuwa akashaanza hadi kufanana na Wema Sepetu jamani, kwa sababu kwamba ndio maana kwetu Kenya tumeshusha bendera nusu mlingoti, na pia anasema rais wetu yuko huko kuwafariji. Huyu akaja akasema msiba ni wetu sote, kwa sababu kwamba kweli Josera chakula pendwa kwa mbwa, kwa sababu kwamba nauza karanga tamu sana, zinanukia vizuri, karibuni. Anasema kwamba hatimaye nimemaliza mwendo. Ndugu zangu poleni sana na majukumu, samahani nipo chini ya miguu yenu, nataka msaada wenu. Akaweka hapa namba yake 0650 89 10 30. Haya wapendwa, kwa two pieces kali karibuni. Okay, pole sana. Huyu akaja akasema kama wajinga vile, astaghfirullah. Yani watu bwana, sasa kila mtu wasanii watakachofanya ni kibaya eti kwa sababu tu sisi tuna matatizo tunapitia. Jamani, na wao ni watu wana maisha yao, msitake watu waishi maisha yenu. Anasema mmekazana, kakatwa kichwa, kakatwa kichwa. Sasa hata kama kina NANADOLLZ wakiposti huo msiba anarudi au anasema wasanii wanatakiwa kuwa kama kwamba au mnataka wasanii wawe kama wanaharakati. Anasema waposti misiba yetu na majanga yetu. Anasema kwamba mnatukana hapa afu baadaye inbox huko mnawafuata na kuanza kuwaomba hela. Sasa kwamba kwa hiyo nguo za marehemu jamani atavaa nani? Kwa sababu kwamba ungekuwa na akili ungefuta tu hii posti. Huyu akaja akasema yani hicho kijibwa cha juzi ushakuwa dog lovers. Huyu akaja akasema kuwa ila NANADOLLZ bwana, mbwa wako anapenda kujiona yeye ni queen. Kwa sababu kwamba mfiwa anapata nguvu jamani za kuposti, kwa sababu kwamba hamna kazi nyie ama. Huyu anasema kwamba ila wasanii bwana, huu ni zaidi ya upuzi. Dada yangu kuweni msiwe kama watoto aisee.